Okanga, nitakubaliana na Deno. Naitwa Nuru Malobo Okanga kutoka Kakamega, Matungu, Kholera. Mimi Mr. Speaker, ile maneno Deno anaongea ni ukweli mtupu. Lazima sisi kama vijana tushikane. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hawa wazee wametengeneza mali wako nayo na wako na mali ya kutosha kwa manyumba zao. Chakula yao inatoka kwa fridge, daktari anapima ndio inapikwa. Daktari akimaliza kupika inapimwa kwanza. Mr. Speaker, before niingie kwa mada siku ingine, nilienda kwa Musalia Mudavadi, mimi NURU OKANGA hapa Karen kufanya repair ya manyumba. Tulipewa huko, foreman mwingine alikuwa hapo Kayole Mluya, akapewa sabu ya kwenda kufanya repair kwa Musalia Mudavadi. Mr. Speaker, nilisikia uchungu na nikasikia kulia, lakini sikulia. Musalia Mudavadi yako na umbwa ine zinatoshana hivi kubwa. Ati hizo umbwa Musalia Mudavadi, sisi tunakula sukuma na anapikia umbwa nyama steak, na hizo umbwa zimeandikiwa daktari. Daktari anapima nyama before ipikwe. Ikishapikwa daktari ana confirm kama imewekwa sumu, ndio umbwa inaenda kukula. Umbwa, pesa yetu ndio inanunua nyama ya umbwa. Pesa yetu ndio inalipa daktari wa kutibu umbwa.
Umbwa ya Musalia.
Mr. Speaker, kwa Musalia Mudavadi tulikula sukuma na umbwa imekula nyama.
Angalia kamera vizuri. Angalia kamera vizuri.
Hebu rudia hiyo maneno ukiangalia kamera.
Hebu rudia hiyo maneno kwa kamera.
Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence kwa sababu mimi nilienda kwa Musalia kama tumepewa sub ya kufanya kazi. Musalia ako na umbwa ya kizungu kwa boma yake karibu inatoshana na mimi kubwa. Musalia Mudavadi, ile ng'ombe nyama ile ya kwanza hii
Hiyo ni ya umbwa.
hii ndiyo ananunua miguu tano, inakuja inapimwa, daktari anapima hiyo nyama.
Ya umbwa.
Akishamaliza kupima, wanaenda wanapika hiyo nyama. Ikishamalizwa kupikwa, daktari ana confirm, anapima, inapoeshwa. Alafu kuna askari anapeleka nyama kwa umbwa. Askari anasimama hapa, hata mfanyakazi hakuli mwenye amepika.
Askari anakula.
Umbwa ikimaliza kukula nyama, mfanyakazi anachukua hizo vyombo anaenda kuosha. Yaani umbwa inaoshewa bakuli kama mwanadamu.
Rudi kwa sukuma, rudi kwa sukuma.
Na sisi kama tumeenda pale kwa Musalia kufanya kazi, tumepewa sukuma yenye haina mafuta hata haijafika sukuma.
Juu wewe si umbwa.
Juu mimi sio umbwa. Alafu mnasema Musalia ni kiongozi. Kiongozi wa nani?
Sawa sawa, endelea.
Kiongozi wa nani?
Endelea, endelea.
Sie.
Kama wewe unapea umbwa nyama na mwanadamu huwezi mpea chakula ya kule ashibe, wewe ni kiongozi wa aina gani?
Si ulikuwa unalipwa. Juu sukuma ipimwi.
So Mr. Speaker, venye Deno amesema, sisi kama vijana tusiposhikana, hawa wazee watatumaliza. Saa hii vijana wako jobless, wazee wamepotea, hawaonekani.
Kweli.
Saa hii hakuna marali.
Wanarendana wasichana wadogo wadogo.
Ikikaribia 2026 hawa vijana ndio watakuja kusanywa hapa Jacaranda kuja kufanya bodyguard.
Kweli bwana, waambie bwana.
Hatuendi. Na raundi hii tunaenda kwa kijana mwenzetu mwenye hana kitu.
Ndio hiyo.
Lazima tuangalie mbele vijana.
Hiyo umepasua unalipa?
Mekasirika, gonga hizo vitu zingine chini zote.
Na Edwa yuko hapo
Wewe uheshimu Musalia.
Ameachana
Gongeza chini.
Wewe wachana na hiyo mambo ya Musalia, ametumezi sisi kama Waluya bwana. Musalia ni nani? Who is Musalia in this Kenya?
Carry on.
Musalia is a fucking.
Itaweka wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mada nikiingia kwa mada, mambo ya airport
JKIA.
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport
International Airport.
Ya kwenda ng'ambo.
ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine.
Na
Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza. Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke.
Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka.
Soso yangu.
Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja. Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub kwa 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mturo kama mbuzi kwa barabara.
Hata mpata na kufa. Hata 10 hawezi pata.
Mr. Speaker, sisi kama vijana lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu.
Nani na nani?
Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani.
Yes. Yes.
Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua.
Hajawahi kuwa.
Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamkunji kueleza mambo ya airport.
Asapewa nyama.
Pewa nyama.
So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto, watu wawili.
Nambari. Nambari.
Sasa hivi wanakunywa tu pombe.
Saa hii sasa, Mr. Speaker, maskini hana chake.
Ndio hiyo kama
Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapika tu kelele nganga.
ugali sukuma.
Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huku Soweto.
Ugali sukuma.
Ugali sukuma, ugali maragu.
Mtu wa Karen venye anaongea. Na matumbo hapo chini.
Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya. Mimi sikai Jacaranda. Mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya.
Halisi.
Mr. Speaker, hatuwezi kwanza kuongea ati unajua sasa watu wanasema Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe na mumeanza.
Bwana, mwache kutoa
Nyumba bwana. Bedroom ongea.
bwana.
Endelea na siasa.
Nuru, endelea na siasa bwana.
Aje mwana.
Endelea siasa, endelea siasa, achana hiyo.
Endelea na siasa.
Mr.
Hiyo mambo ya nyumba.
Ina kiwandwala kuangusha.
Achana hiyo.
Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike. Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa sawa aende striking, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko. Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out, Muhoroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out.
Imeenda. Sony Sugar, Chemelil, Moroni,
Kwa sababu gani? Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje.
Molasses pia waliuza pesa yetu.
Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu. Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million. 600
Nuru, wewe uko juu.
Kwa balcony.
nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Kwa balcony.
Endelea, rudi kwa mada
Kwa balcony. Kwa balcony.
Kwa balcony.
na umalizie.
Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027, tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu.
Hapo.
Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa, ati Waluya ndio wanakuanga na hiyo tabia, ati mwenye amenipea ndio wangu.
Na Wajaluo.
Mluo na Mjaluo
Na Mjaluo.
Mluya na Mjaluo, ati mwenye amenipea ndio nitapea.
wajinga zaidi. Ati yule anatoa sana.
So Nuru, enda kwa mada kwa sababu wale wenye wanasema Waluo na Wajaluo
Mr. Speaker,
Usiogope Wajaluo.
hata wao ni Waluya na ni Wajaluo. So wanajiita wajinga.
Wachanuka.
Hata pia mimi ni mjinga na ni
Wachanuka.
Sawa sawa,
Mluya,
Na tumechanuka.
endelea, endelea kwa siasa.
naongea.
Endelea kwa siasa.
And Mr.
Sasa watu wewe ni mjinga.
Speaker, lazima tuelimishane hii Kenya. Tukitaka uongozi tutafanya aje tupate uongozi bora, sio ya kwamba ati mwenye amenipea thao ndio nitapea kura. Mr. Speaker, unasikia aje mtu akikuja akikupea thao umchague, alafu apotee miaka 5 na hiyo thao yako?
Mwaka 5.
Yenye amekupea imekusaidia nini?
Hakuna, unga imeisha.
Rent unalipa 3,000.
Yes.
Chakula mtu anakula kwa siku moja, mtu inafaa ukule 400, mtu wa chini 400.
Ndio hiyo.
Rent mimi silipi 3,000.
Usiku na mchana.
Wewe unalipa ngapi?
6,000.
Wewe unajuaje nalipa 3,000?
Mada ingine ilikuwa gani, Mr. Speaker?
Ni security.
Nikumbushe. Sawa. Nikimalizia mambo ya security kule ni kwa Didmus Barasa, kwa kina Deno kule Bungoma.
Kwa kina Deno usiende mbali, kwa kina Deno. Yes.
Unajua watu wa Bungoma, security inaanza na wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hii Kenya, kwa nini security inakuwa mbaya? Kwa sababu vijana hawana kazi. Akikwambia nipee simu na unakataa nayo, utanyongwa.
Hey.
Wale watu wanauana si ya kwamba wanataka kuuana, ni venye ameona simu ya 200 na hana kitu kwa mfuko, achukue hiyo simu auze apate unga kwa nyumba. So
Nini unataka kukimbia?
Ongea.
mimi nataka niseme hivi, upande wa kina Deno kule Bungoma, Wetangula ndio speaker, Musalia Mudavadi ndio anajiita number 3 kwa serikali. Hao waende waongeleshe Kindiki. Kama kuna vijana wanaua watu huku, Kindiki atume watu kule. Mwisho, Mr. Speaker, mada ya Museveni sikuwa nimeongea, and let me finish to the Museveni. Thank you, Katel. Mr. Speaker, nataka kuaddress Museveni kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda, na hii message ikufikie Mr. Museveni.
Museveni.
Museveni juzi amekuwa hapa Kenya akaelekta Babu Owino.
Hey. Babu.
Museveni, hapa si Uganda. Hiyo ndio kitu ujue, kitu ya kwanza. Hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Tuko na democracy na tuko na katiba. Museveni, umezeeka mpaka damu haitembei kwa mwili, umekatalia kwa uongozi.
Bwana. Hata kama hujazaliwa. Hey.
Museveni, Babu Owino sio rika yako.
Hey. Ni kijana mdogo.
Babu Owino masomo yake na yako ni kama usiku na mchana.
Haitoshani.
Museveni, bibi yako na watoto wako unaunganisha wote, ndio akili ya Babu Owino iwafikie. Museveni, uko na kansa ya akili, pesa yako ninafanya una survive. Museveni,
Time out umeoya Mr. Okanga.
kando na hayo umeenda umepiga Bobi Wine risasi ya mguu. Museveni, wewe ni kumbafu. Mr. Speaker, Museveni anajidanganya ati kwa sababu baba anaenda AU akuja hapa Kenya aongee mbaya, anabembeleza kura. Ukitaka upigie baba, ukitaka uwache. Hiyo ni stupid yako. Hakuna mtu amekulazimisha upigie baba kura. Ukitaka umpigie, usipotaka uache. Hiyo ni benefit ya Raila Odinga, sio benefit ya wananchi. Kumbafu Museveni, kumbafu, kumbafu Museveni, stupid wewe. Heshimu Babu Owino venye unaheshimu sehemu nyeti ya mama yako. Heshimu Babu Owino. Hapa sio Kenya, hapa ni Kenya, sio Uganda.
Sir, 1 second but.
Hapana kuleta hapa ujinga.
1 second.
Bulali stupid wewe. Unapiga kijana mdogo risasi. Wewe Museveni wewe. I'm coming for you.
1 second.
Nonsense. Idiot, stupid. Takataka wewe. Come and catch me. Useless wewe.